Mwanzoni mwa mwaka tulianzisha kampeni. Madhumuni ya kampeni hii ilikuwa ni kuhakikisha Watanzania wengi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu huduma hizi za mikononi, huduma hizi za benki ambazo zinapatikana kwenye simu ya mkononi. Na tumefurahi kwamba Watanzania wengi kuanzia sehemu zote, kanda zote, mikoa yote na wilaya zote wameweza kupata ufahamu mkubwa wa kutumia huduma hizi za kibenki kwa kutumia simu zao za mkononi, yani kwa kutumia sim banking. Na kwa namna hiyo basi tumeweza kuongeza miamala yetu kwa 100%. Yani tumeweza kuongeza miamala yetu mara mbili ya miamala ambayo tulikuwa tunaifanya mwaka wa jana. Lakini vile vile tumeweza kuongeza watu wanaotumia simu za mkononi kwa huduma hizi za kibenki mara mbili zaidi kutoka kwenye namba ambayo tulikuwa nayo mwaka wa jana. Na tulikuwa na zawadi pesa taslimu milioni 200 ambazo zinaendelea kushindaniwa leo hii pamoja na kesho ili mwaka uweze kuisha. Kwa hiyo ambao hawajashinda waendelee kufanya miamala. Hizi milioni 200 bado zinaendelea kwenda kwa watu. Lakini tulikuwa na magari matano ambayo tumeshayatoa manne, na hili lilopo hapa ni gari letu la mwisho kwa mwaka huu. Lakini tuwaambie Watanzania, msubiri kwa shauku kubwa, mwakani kutakuwa na jambo kubwa zaidi. Na pia tulikuwa na pikipiki na bajaji ambazo tumezitoa. Tulikuwa vile vile na simu za mkononi, yani smartphone, lakini vile vile tulikuwa na laptop kwa ajili ya wanafunzi. Hivi vitu vyote vitaendelea kuwepo mwakani, kwa hiyo muendelee kufanya miamala kwa kutumia simu za mkononi. Na unaweza ukajifungulia akaunti yako wewe mwenyewe ukiwa popote nyumbani, ama uko bichi, ama uko kazini, ama uko kwenye gari. Na unaweza ukafanya hivi usiku na mchana. Hakuna muda ambao tuna ulimit kufanya miamala hii. Na faida za kutumia huduma hizi za mkononi za kidigitali, namba moja ni kwamba unaweza ukapata huduma hii usiku na mchana. Haihitaji wewe kuwa na muda wa kwenda benki. Wewe muda wowote kwako ni muda wa benki. Lakini vile vile haihitaji kumuona mtu. Unajua sisi wanadamu unaweza kukutana na mtu mweusi ukaona kwamba humpendi, unapenda weupe. Lakini ukiwa kwenye simu yako ya mkononi haina hizo feelings. Yenyewe itakupatia huduma kwa kulingana na vitu ambavyo tumeviweka kwenye huduma hizi. Lakini vile vile hatujaishia hapo. Faida nyingine ya kutumia hii ni kwamba hauhitajiki wewe kutumia nauli kwenda kwenye tawi, hauhitajiki wewe kujaza karatasi lolote, hauhitajiki wewe kujua sijui kusoma sana Kiingereza. Wewe unapokuwa na simu yako ya mkononi unachagua aidha kutumia Kiswahili ama kutumia Kiingereza, na utakuwa unapata hizi huduma kirahisi zaidi. Kwa hiyo leo tuko hapa kutoa zawadi kwa mshindi wetu wa mwisho kwa mwaka huu wa 2024. Na mimi pia naungana na Eliudi kujivunia kwamba ametokea Highland Zone, yani Mbeya. Lakini kulingana na utafutaji amekuja hapa kwa ajili ya utafutaji na sasa yuko hapa Dodoma. Kwa hiyo tutampatia hapa hapa alipo. Benki ya CRDB ipo pote, na kama tulivyosema ni benki ya kwanza ya kizalendo kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hatujaishia Tanzania, hapa Afrika tumetoka pia nje ya Afrika na tumefungua ofisi yetu kule Dubai. Kwa hiyo hivi siku za usoni utakuwa ukienda Dubai unaiona CRDB, na huko nchi zingine pia tutaendelea kutoa hizi huduma. Kwa hiyo sasa nitangaze rasmi kwamba niko tayari kumtangaza mshindi wetu full tank. Akitoka hapa hatakiwi kwenda kuhangaika kwenye petrol station. Itakuwa ina full tank. Kama anataka kwenda Mbeya leo ana mafuta ya kuanzia. Lakini vile vile gari yetu hii ina bima kubwa. Bima kubwa ina maana ya comprehensive insurance. Zile nyingine za third party ni kwamba wewe ukipata ajali gari yako utatengeneza mwenyewe, lakini yule uliyemsababishia ajali ndio itatengenezwa. Sasa hii comprehensive ina maana ya kwamba tunatengeneza gari yako, Na yule uliyemgonga naye pia tunatengeneza gari yake. Ndio maana Eliudi alisema wewe unaiacha gari hapo unaendelea na safari, sisi benki ya CRDB tutaenda kulishughulikia swala lako. Na gari hii tayari ina kadi ambayo ipo kwa jina la mwenye gari na si mwingine ila ni Hamisi Juma Majala. Naomba makofi mengi sana. Hongera sana Hamisi kwa ushindi huo mkubwa wa kupata gari hilo. Lakini pia ni waase wa Tanzania wenzangu, mnaweza mkadhani ya kwamba kwa kuwa mimi nimevaa suti na tai basi washindi wanafanana na mimi, au mkamuona Majala leo amekuja amepiga suti kali. Hii ni kwamba mtu yoyote anaweza akashinda, na muamala wowote uwe wa shilingi 500, wa milioni 5, wa 10,000, wa 20,000, unaweza ukashinda. Kwa hiyo sasa niko tayari kumkabidhi rasmi kaka yangu Hamisi Juma Majala gari yake. Asante.
Kupitia kampeni yetu wanasema tiririsha tu miamala kwenye upande wa sim banking. Na niwashukuru wenzangu ambao walikuwepo hapa, walikuwa wanachagiza nini maana sim banking, kwamba unafanya miamala kidijitali na kwenye simu yako tu, na unaweza kuwa na simu janja, lakini hata kile kiswaswadu unafanya miamala vizuri kabisa sim banking. Na kwa sasa malipo mengi yamewezeshwa, karibu yote unaweza kuyafanya kwenye sim banking. Na mwisho wa siku unajishindia simu, unajishindia laptop. Lakini leo hii ndo tunahitimisha ambapo sasa mshindi wetu, maana mshindi wa jumla alikuwa ni mshindi wa gari. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi sana, nishukuru tu kwanza kwa mshindi Eliudi amezungumza hapa, gari nyeusi na Eliudi ni mweusi. Na gari mshindi anatokea Mbeya lakini mkazi wa Dodoma. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo heshima kwa mshindi kuwa mkazi wa Dodoma, inatupa heshima hata sisi kanda ya kati kwa maana ya benki ya CRDB kuwa eneo hili na kumaliza mwaka vizuri mwaka 2024. Maana leo tarehe 30. Sasa tunapohitimisha makao makuu ya nchi hapa Dodoma na kanda yetu ya kati, tunahitimisha kwa aina yake, kwa maana ya huyu mwenzetu kuweza kupata hicho chombo ambacho katika hali ya kawaida ukienda dukani au ukienda kwenye showroom huko kwenda kununua, nafikiri bei yake mnaijua, mnaweza mkagoogle huko. Lakini kwa yeye kama mteja wa benki ya CRDB, kwa miamala tu ambayo anaitirisha kila siku, basi ameweza kufanikiwa. Kwa hiyo nitie tu rai, nisiwe na maneno mengi sana, kakaangu Adili atakuja azungumze, lakini niendelee tu kuwaomba wananchi wanaotusikiliza ambao wako hapa Machinga Complex, wateja wote wa benki ya CRDB na ambao sio wateja, tunawakaribisha benki ya CRDB kufungua akaunti. Akaunti ziko za aina nyingi mno, kuanzia mtoto anakuwa, mtoto anapoenda shule ya msingi, anapoenda shule ya sekondari, anapoenda chuo kikuu, anapoajiriwa, ukiwa mkulima unapata akaunti, na hizo akaunti zote tunaziunga na sim banking, na unafanya miamala ukiwa nyumbani, ukiwa unasafiri, ukiwa hapa hapa umekaa, ukiwa eneo lako la kazi, bila ya kutembelea benki au wakala. Lakini kujiunga, bahati nzuri hata kwenye ATM pale unajiunga, unaweza ukajiunga kupitia kwenye matawi yetu nchi nzima. Na